Kuelekea Apimondia 2027, msisitizo wa ufugaji nyuki watolewa jijini Arusha. Tunaungana na mwanahabari mwenzetu Gladness Kowero kutokea huko Arusha, anatujuza zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Akizungumza katika mbio hizo, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Kamishna wa Polisi Benedict Wakulyamba amesema mbio hizo ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali katika maandalizi ya mkutano huo mkubwa wa kimataifa.
Ni mbio ambazo zinakwenda kuhamasisha masuala ya kijamii na kiuchumi kama nilivyosema hapo awali, na tunaamini kabisa kupitia utaratibu huu, kupitia mbio hizi, jamii inafahamu, jamii inaelewa, jamii inaona umuhimu wa kushiriki mazoezi kama haya kiafya, lakini pia hata kwa shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Kwa upande wao, viongozi wa Apimondia wameeleza kuwa ni muhimu kwa nchi za Afrika ikiwemo Tanzania kulinda na kuendeleza sekta ya ufugaji wa nyuki kwa kuwa ni chanzo cha ajira na kuchochea uchumi wa wananchi.
Take away one message. Bees give, they don't take.
Ninataka muondoke na huu ujumbe kuwa nyuki wanatupatia asali, wanatupatia ajira, wanatupa tumaini kwa kweli, kwa sababu wanafanya kazi pamoja. Ikiwa unafuata mfano wa nyuki, nyuki hufanya kazi kwa pamoja, nyuki wachanga kwenye mazingira hufanya jambo lao kwa pamoja, nyuki wa makamu hufanya jambo lingine kwa pamoja, nyuki wakubwa hufanya kazi tofauti, lakini wanafanya kazi kwa pamoja.
If you're looking at creation of employment
Ikiwa unatazama uundaji wa ajira kwa vijana, asilimia 70 ya idadi yetu ya watu wa Afrika ni vijana na wana changamoto ya kupata ajira. Tunaweza kutumia ufugaji nyuki kutengeneza ajira kwa vijana. Tunaweza kutumia ufugaji nyuki kuwawezesha wanawake wetu vijijini. Tunaweza kutumia ufugaji nyuki kuongeza uzalishaji wa chakula, kwa sababu Afrika bado ni mwagizaji mkubwa wa chakula na bado tumebarikiwa kuwa na udongo wenye rutuba. Tumebarikiwa na mazingira au hali ya hewa ambayo inasaidia uzalishaji wa mazao na pia inaweza kuzalisha chakula na hata mazao ya biashara.
Michezo ni kitu ambacho kinaunganisha watu, kinaleta watu ambao wana itikadi tofauti tofauti, lakini lengo moja lilikuwa ni michezo, lakini inaonyesha pia ukakamavu na utayari wa mwili na akili kwenye kufanya mambo haya. Wote hawa wamekuja kwa ajili ya kutia chachu na kuongeza msukumo katika eneo hili, lakini pia kuangalia wapi tumefikia katika maandalizi ya Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huo.
Naye mkurugenzi wa Workers Bee Africa ambao ndio waandaaji wa mbio hizo amesema kupitia mbio hizo wananchi wanapewa elimu kuhusu fursa zilizopo katika sekta ya ufugaji nyuki na mchango wake katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Ufugaji nyuki ni ajira kama ajira nyingine. Kwenye nyuki kuna maziwa ya nyuki, kuna nta, tunapata sumu ya nyuki ile ikikudunda ile, tukitumia vipimo vya kitaalamu ni dawa ambayo tena inauzwa ghali sana.
Gladys Kwero, ST Bongo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.